Kutokana na uvamizi wa Urusi nchini kwake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameshuhudiwa na dunia nzima akijaribu kila njia aliyodhani itafanikisha kumaliza vita hiyo, kuanzia mazungumzo ya amani na mvamizi wake mpaka kujiunga NATO, lakini vyote vilionekana kutozaa matunda. Katika moja ya hotuba zake akiongea na NATO, Rais Zelensky aliomba kitu kilichoitwa No Fly Zone kiwekwe nchini mwake Ukraine, akidai kuwa kitasaidia sana kupunguza mashambulizi ya majeshi ya Urusi. Inawezekana unafahamu kuhusu No Fly Zone, lakini wacha video hii tukiongelee kitu hiki kwa kina zaidi. Hivyo ni maoni yangu, ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Licha ya vita kali inayoendelea ardhini, ni ukweli usiopingika kwamba kuna vita nyingine ilikuwa ikiendelea angani kati ya Urusi na Ukraine, iwe ni kwa mashambulizi kutokea angani au kwa vyombo vya kivita kupambana huko huko angani. Katika vita yoyote, anga ni eneo muhimu sana, na hii ndiyo sababu majeshi mengi sana duniani huwekeza mamilioni ya pesa katika vyombo vya kivita vya angani, kuanzia ndege zenye rubani mpaka ndege zisizo na rubani maarufu kama drones. Katika suala la anga, Urusi wako imara mara 10 ya uwezo wa Ukraine. Hivyo inaaminika na wachambuzi wengi wa masuala ya kivita na majeshi ya kwamba Urusi hawajatumia hata sehemu kubwa ya vifaa vyao vya angani, kwani wakifanya hivyo Ukraine itabaki majivu. Katika vita nyingi sana, anga ni eneo muhimu sana, kwani husaidia majeshi na wanajeshi walio chini kufanya mashambulizi kwa raha na kutembea bila ya kuwa na hofu wala wasiwasi wa kushambuliwa na jeshi la adui kutoka angani. Hivyo majeshi mengi yanapoingia uwanja wa vita hupendelea kwanza kusafisha anga kwa kumaliza nguvu za adui za angani, na hivyo wanafikia hatua au nafasi ambayo kitaalam inaitwa air superiority. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya ubabe wa majeshi ya anga aliyonayo Urusi, ndani ya wiki mbili za mashambulizi yake Ukraine, alikuwa bado hajapata air superiority. Na hii si kwa kuwa alikutana na majeshi ya anga imara ya Ukraine, ni kwa sababu hakuamua kutumia majeshi yake ya anga kusafisha anga kwanza. Badala yake alianza kutuma makombora kuharibu miundombinu mbalimbali ya Ukraine. Lakini pia Urusi aliamini kuwa makombora yake yanatosha kuharibu kambi za jeshi la anga la Ukraine, hivyo hakukuwa na haja yeye kutumia nguvu kubwa angani. Kwa hilo, Ukraine wakajipanga haraka angani na kuendelea kushambulia majeshi ya Urusi yaliyoko ardhini. Urusi kutotumia nguvu yake ya anga hakumfanyi Ukraine kupuuza kwamba adui yake ana uwezo mkubwa zaidi yake, na kwa kuwa ni wazi kwamba Urusi wanajua plani yao ya kwanza haiendi vizuri, tayari wana kila ishara za kutumia nguvu kubwa ya mashambulizi ya anga, na ndio maana mataifa kadhaa yakaanza kutoa msaada wa vifaa vya kivita kuwasaidia Ukraine kudungua ndege za kivita za Urusi. Lakini pia rais wa Ukraine akaomba uwepo wa no-fly zone. Sasa hapa ndipo tunatakiwa kuelezana hii no-fly zone ni nini hasa.
A no-fly zone.
A humanitarian no-fly zone.
No-fly zone. It seems to make sense.
Well, I think that you all know what I'm going to say. We need the no-fly zone over Ukraine.
No-fly zone ni katazo linalowekwa kwenye anga la eneo fulani la kijiografia ili kuzuia ndege za aina fulani kuruka katika anga hilo. Katazo hili limekuwa likiwekwa katika maeneo mbalimbali na kwa sababu mbalimbali. Inawezekana kuwa sababu za kijamii kama vile uwepo wa mikusanyiko mikubwa ya watu kama vile michezo au matamasha mbalimbali ya burudani, lakini pia sababu za kiusalama kama vile kuzuia eneo fulani lisichunguzwe na jeshi pinzani kutoka angani au katika maeneo ya ikulu na majengo ya kiusalama. Hivyo rais wa Ukraine Zelensky anaomba no-fly zone iwekwe kwenye anga lake, kwani itazuia ndege za Urusi kuruka katika anga hilo, na hiyo itazuia majeshi yake ya ardhini kushambuliwa kutoka angani. Naomba uelewe kwamba no-fly zone si kifaa fulani kinachofungwa kuzuia ndege, la hasha, ni tamko la kiamri linalotolewa juu ya eneo fulani. Kwa Ukraine, no-fly zone ni muhimu sana, kwani kama nilivyokueleza kuwa Urusi ana nguvu kubwa sana ya majeshi ya anga, hivyo iko wazi kwamba akiamua kutumia nguvu yake Ukraine hawatoweza kupambana tena, kwani hawana nguvu ya kupambana na majeshi ya anga ya Urusi. Lakini mpaka hivi sasa NATO ameonyesha wazi kugoma kuweka katazo hilo juu ya Urusi katika anga la Ukraine. Jambo ambalo limeonekana ni kutowaonea huruma raia wa Ukraine ambao wamekuwa wakipata madhara kutokana na mashambulizi ya anga ya Urusi. Na swali la kujiuliza ni je, Kwa nini NATO hawataki kuweka no fly zone katika anga la Ukraine? Uhalisia ni kwamba katazo la no fly zone halihusishi kutamka tu na mambo yakawa shwari. Linahitaji uwepo wa NATO moja kwa moja katika kulisimamia katazo hilo. Maana yake, kama NATO wakiweka katazo la ndege za Urusi kuruka katika anga la Ukraine, basi watatakiwa kupeleka ndege zao za kivita zikaondoe ndege yoyote ya Urusi itakayoruka katika anga la Ukraine. Na kwa kuwa ni wazi kwamba Urusi ni mbabe, hatokubali na wala hajakubali no fly zone iwekwe Ukraine, lazima atataka kuendelea kuruka katika anga hilo, na hivyo itahitajika nguvu ya NATO kuondoa ndege zake kwa kuzidungua. Na kwa namna hali ilivyo, NATO kuigusa ndege moja tu ya Urusi itamaanisha vita imeanza, na vita hiyo haitakuwa ya Ukraine tu, bali bara zima la Ulaya na maeneo mengine ya dunia. Hivyo NATO wanatamani sana kuwasaidia Ukraine katika kuweka no fly zone, lakini maamuzi hayo ni nyeti sana na watahatarisha usalama wa raia wengi sana barani Ulaya. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alitishia kwa kutoa onyo kwamba yeyote atakayeweka no fly zone katika anga la Ukraine watamchukulia kama sehemu ya mgogoro wao wa kivita na watamshambulia bila kujali ni nchi gani. Hivyo Rais Volodymyr Zelensky ameendelea kuhamasisha no fly zone. Vivyo hivyo watu kutoka mataifa mbalimbali wameendelea kushinikiza serikali zao na NATO kupitisha no fly zone katika anga la Ukraine. No fly zone si kitu kipya, kwani ilishawahi kutumika huko Iraq mwaka 1993 mpaka mwaka 2003, ambapo Marekani na mataifa mengine yaliyokuwa yakipigana katika vita ya Iraq waliweka no fly zone katika maeneo mawili ya Iraq. No fly zone ya upande wa kaskazini ililenga kuzuia mashambulizi juu ya Wakurdi ambayo yalikuwa yakifanywa na majeshi ya Saddam Hussein, na no fly zone nyingine iliwekwa kusini kuwalinda Washia. Licha ya uwepo wa no fly zone wakati wa vita, kuna mataifa wameweka katazo hili kwa ndege yoyote kuingia anga lao bila ya ruhusa wala kibali maalum. Kwa mfano, Cuba walikuwa wanasifika kwa kuzidungua ndege zozote bila onyo zilizokuwa zikiingia katika anga lao. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unahisi no fly zone iwekwe Ukraine na unadhani NATO watafanya hivyo? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.